Mkuu wa wilaya ya Monduli Bwana Jowika Kasunga amesema mvua hizo pia zimesababisha uharibifu mkubwa katika shule ya sekondari ya Manyara, jengo la hoteli na gari moja mali ya shirika la hifadhi ya taifa Tanzania TANAPA ambao limeangukiwa na ukuta. Wakizungumzia tukio hilo, wananchi walionusurika katika mkasa huo ambao asilimia kubwa wamehifadhiwa kwa ndugu na jamaa zao, pamoja na kuelezea madhara walioyapata, wameiomba serikali na wasamaria wema kujitolea kuwasaidia.
Iliangukiwa na paa, kwa kweli iliharibika. Upepo ulikuwa mkali na mvua ilikuwa ni kali mno, yaani ya muda mfupi, dakika 15 tu mvua iliweza kutoa maasi hayo. Nilikuwa chumbani, nilishindwa kutoka. Mabinti walikuja kunistua chumbani kwamba paa limeanguka, na mimi nilishindwa kutoka kwa sababu nimefungua mlango kutoka nje ya geti, mvua ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo nilisubiri kidogo kama muda dakika 5 mvua kupungua, ndio nikatoka nikakuta paa la nyumba limeanguka, limeangukia gari.
Akizungumzia uharibifu katika shule ya sekondari ya Manyara, mkuu wa shule hiyo amesema wanafunzi wanne wamepata majeraha madogo na sehemu kubwa ya majengo imeathirika, ambapo msaada wa haraka unahitajika.
Mara tukasikia kishindo kikubwa sana ambalo imetokana na jengo hili ambalo mnaliona liko hapa mbele yetu, imezuliwa. Na kwa bahati watoto walikuwa wanajisomea na wengine wakiwa wanacheza hapa uwanja wa mpira. Na baada ya kuona jengo linaanguka, wengine walikimbia na mmoja aliweza kutokea dirishani.
Eneo hilo la mto wa Mbu ambao liko kwenye ukanda wa bonde la Ufa limekuwa likikumbwa na majanga mbalimbali yakiwemo ya upepo mkali na mafuriko, jambo linaloonyesha kwamba iko haja ya mamlaka zinazohusika kuchukua tahadhari zaidi, hasa ikizingatiwa kuwa idadi ya watu wanaohamia na kuweka makazi inaongezeka siku hadi siku, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa wilaya hakuna mtu aliyepoteza maisha katika tukio hilo.